Karibu Tuzo Online.
Na ulivyozungumza hao, mimi nimetamani hapa ukinipangia kikosi chako ambacho unatamani leo Benchika akiingia, unajua hapa leo mnyama anafanya yake. Panga kikosi.
Namba moja Manula.
Sio la Kledi.
Eh?
Sio la Kledi. Kwa nini Manula mbele ya Lakledi?
Mweke nani? Ayubu Lakledi. Yule anadaka paka panzi.
Wewe utatupangia chako. Twende kazi.
Manula. Namba 2 Shomari. Namba 3 Mohamed. Namba 4 Samani Shemaloni namba 4.
Golini akikaa Aishi Manula itapendeza. Wanasema tunao wachezaji wazee lakini si ndo wanatupa matokeo. Sawa? Golini atakaa Manula, namba 2 atakula Kapombe, kapteni atakaa namba 3 kama kawaida. Pale yes, Mohamed Hussein. 4 na 5 Chimalon na Inonga Baka, beki la kafu. Si unaelewa? Yes, namba 6 Mgeni rasmi wa game ya leo.
Mgeni rasmi wa leo.
Namba 6 pale Yes, wanasema tumewaiga lakini hamna, sisi huwa ni mgeni rasmi.
Wanasema wenzenu mmewaiga.
Wao wana siku sijia fulani day, sitaki kutaja mtu. Sawa. Kwa hiyo namba 5 atakula Inonga. Sawa. Game ya leo pale chini mtu akaba chini atakaba Kanuti, Sadio Kanuti. Sawa. Viungo atacheza na Babakar Sale. Sawa. Kulia anaweza kupita mchezaji kama nani? Kibu Dennis atapita kulia, kushoto atapita Kibu Dennis. Kushoto anaweza kupita Clatous Chota Chama. Pale mbele nitampa Jobe. Nitampa Jobe. Nyuma yake japo sasa hivi Saido, nitampa Saido nyuma yake namba 10 namaanisha. Nitampa Saido. Japo sasa hivi hana msimu mzuri lakini kwa game kama hizi wazee kama wale ndio wanatupaga ushindi sisi.
Kumbe mzee.
Uzee una faida yake pia.
Kwenye nyumba yoyote uzee.
Uzee.
Wewe kwamba umepingana na wenzako, unasema Lakledi anadaka mpaka panzi.
Mimi kwa fomu mimi nitaanza na Ayubu Lakledi.
Kwa nini Lakledi sio Manula kama wenzako?
Ana mtazamo wake, lakini mimi ndo maana nimekwambia mchezaji anapangwa kwa fomu. Kwa fomu kwa wakati huo, unaona? Kwa hiyo mimi nitaanza na Ayubu. Namba 2 nitaenda na Kapombe, namba 3 Shabalala. 4 na 5 Chemaloni na Henock Inonga Baka Varane. No. Namba 6 pale anacheza Babakar Sale au Babalosa anamuita. 7 kama kawaida Kibu, 8 pale nitamsogeza Fabrice Luamba Ngoma. Alafu 9 nitaanza na Jobe. Alafu 10 nitaanza na Chama. Najua Chama ingawa wana kocha anapenda kumtumia sana pembeni winga ya kushoto, lakini mimi nahisi Chama akicheza nyuma ya mshambuliaji anakuwa na ubora zaidi. Alafu kule kushoto ndo nitaenda na Saido. Nitaenda na Saido.
Unamaliza.
Na hapo nimemaliza. Hiyo hapo hatoki. Hatoki. Jonanga hatoki.
Vyote Jwaneng.
Vyovyote vile. Yaani hatoki.
Kumbe amenunua Simba kimya kimya. Bwana mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefika salama, safari japo ilikuwa ndefu, mvua mvua. Tunashukuru Mungu tumefika salama.
Wanasemaga mvua za mnyama.
Mvua za mnyama ndugu yangu. Tuna uhakika tunashinda. Tuna uhakika timu yetu iko vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika tunashinda. Tena zaidi ya goli 4.
Goli?
4, zaidi ya goli 4.
Leo hiyo.
Leo hii.
Mmetoka Dodoma sehemu gani?
Dodoma mjini.
Dodoma mjini.
Tawi la Friend of Simba Dodoma.
Kwa hiyo mna uhakika wa kushinda.
Tuna uhakika ndugu yangu.
Kipi kinakupa jeuri?
Timu yangu iko vizuri na imekuwa kawaida yetu kufika hatua ya robo, kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, yani tumezoea. Sio kama ndugu zetu ambao makelele mengi, maana ndo mara ya kwanza.
Kumbe wale kinachowasumbua mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza, kwa hiyo makelele sisi imekuwa kawaida. Misimu mitano mpaka sasa, kwa hiyo kawaida, majiant. Kwa hiyo
Majanti. Anasema nyinyi majanti. Kweli nyinyi majanti?
Sisi ni majanti. Yaani sisi hii michuano tunaijua kuliko wanavyojua wenyewe. Yaani sisi kwenye hii michuano sisi ni nyumbani kwetu. Yaani tunajua jinsi ya kufuzu kwanza. Alafu tunajua kucheza mechi ya mwisho. Tukiwa tunataka matokeo.
Unakumbuka mara ya mwisho Jwaneng alivyokuja hapa?
Nakumbuka, lakini unajua ile huaga inatokea mara moja sana, katika mia ni mara moja. Yaani hata yeye mwenyewe anajua alishawahi kupata matokeo hapa kwa Mkapa. Lakini kupata kwake matokeo sio kirahisi, yani anajua kabisa. Sema yule kocha wao yule kocha wao yule Anaongea kama mtu anayeijua Simba, lakini tuna wazee sasa.
Akasema mna wazee, msimu ujao mfukuze nusu.
Wazee hao wazee, yani unajua sisi hatujaanza kuambiwa wazee ni leo, muda mrefu. Afu wao wazee ndo sisi robo finali. Afu sisi hata kama wanasema sisi si mwaka robo, lakini wawe wanaangalia sisi mwaka robo sisi tunaitwa tunatolewa na nani? Yani unajua unaangalia umetolewa na nani.
Kaizer Chiefs.
Ukitolewa na Kaizer Chiefs unajua kipindi hicho Kaizer Chiefs yukoje, unaona? Unakuja kutolewa na Orlando, unamwangalia Orlando yukoje. Sisi hatukuwa tunakutana kama wenzetu waliangukiaga kwenye shirikisho kule, walikuwa wanakutana na vitimu huko, timu inamfunga hapo inashuka daraja. Sisi tunatolewa na mtu anaenda kuwa bingwa blaza.
Unazungumzia Marumo hao.
Maalumu hao. Unaona, yani timu zilikuwa mbovu mbovu, yani ndio maana tuliwaambia ile ni bahati. Kama wanaweza warudie tena.
Malumu ile timu ya Sudani
Sisi tumeweka standard yetu. Yani sisi tumeweka standard kwamba sisi tukianza, yani tumeishia sana robo.
Hapo mmeishia
Hatujai kutolewa sisi hatua ya makundi. Ndio maana tunajiamini. Yani leo mpaka saa 3 hapa sisi tutakuwa wale robo finali.
robo finali.
Yani hiyo ni tunaitaka vizuri sana, na tuna uwezo na tuna wachezaji wanaojua maana ya robo ni nini.
Na tuna uhakika
Yani ni uhakika.
Bwana sogea, wanasema wananchi walikuwa na hamu sana na nyinyi kukutana na nyinyi. Walitamani sana waongoze kundi ili wapate kibonde nyinyi nafasi ya pili.
wasingeweza kwa sababu bado ni watoto. Wasingeweza kwa sababu bado ni wadogo, hawaelewi kinachoendelea kwenye michuano kama hii, bado hawajazoea, wasingeweza.
Wale wapiga tano hao.
Hapana, kutupiga tano kwao, kutupiga kwao tano ni mashindano tofauti tofauti, haya hapa na tofauti ya ligi na klabu bingwa ni vitu vile tofauti. Tano tano kumpiga mtu tano sio kwamba ndio kupita robo finali, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio amekuja leo tumempiga saba. Sisi ni historia yetu. Kwa hiyo kwa mechi za mwisho sisi tunamaliza muda wote. Yaani sisi tunajiamini tunachokifanya. Saa 3 kamili tunafanya vitu hapa. Tunaua.
Jana ulienjoy mechi
Mechi gani nimeenjoy?
jana ya Mwarabu na wananchi?
Hapana, sijaiangalia. Sikuweza kufuatilia kwa sababu wanachokicheza sijawaelewa wanacheza kitu gani. Kweli, sijaweza kuwaelewa kwa sababu wanacheza kitu gani. Kwanza nilikuwa safarini.
Kwa hiyo jana ndo mlikuwa njiani.
Na singeweza kufuatilia. Ndio.
tulikuwa njiani.
Ila matokeo umeenjoy.
Sahihi. Kwa mimi nimeenjoy sana, maana wangeongea sana. Kwa mimi nimefurahi sana. Hawezi kumaliza pointi 9 sio mchezo. Una pointi 9 sio mchezo. Za kwao 8 kushuka chini. Majayanti kuanzia 9 ndo wanaongoza. Sisi tumeshawahi kuongoza mbele ya Ahali na wao wanafahamu.
Wao wameshinda.
Wameshindwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ndugu yangu.
Kwa kumbe majanti huwa wanaanzia kuwa na pointi 9 za kwenda robo finali.
Kuendelea 9 kuendelea. Hawa wadogo wadogo ndo 8 kushuka chini. Na hiyo 9 utaiona leo.
Inafika, una uhakika?
Na uhakika. Na uhakika na tunashinda pointi 9 zinafika.
Kwani wewe nani ambaye unaona anakupa uhakika sana leo kwamba umndani humu atakichafua sana?
Kama Jobe akiwa sawa, akipewa nafasi atafunga goli. Chama kwenye hizo hatua waga ni unamuelewa ni mnyama na hisi unafahamu. Unaona?
Mama Lusaka.
Kanuti bonge la mchezaji, bonge la mchezaji. Mipira ile ya kona, kwa hiyo na uhakika.